Karibu Tuzo Online.
Njoeni tuwape vibali vyake mkafanya naye kazi, wala msikaekae kujisemesha pembeni. Njoeni tuwape mkafanya naye kazi, maisha yaendelee.
Basi mtakie kila laheri Bernard Morrison kupitia Sports Arena ya Wasafi FM.
Hakuna shaka hata kidogo, ni mchezaji wetu, tunampenda, amekuwa nasi kwa muda wa miaka 2 yenye ubora wa hali ya juu na sisi tunafurahi kumuona amepata maisha sehemu nyingine. Tunamhimiza tu akafanye kazi.
Lakini mmeuza bunduki kwenda kwa mahasimu wenu, hamwogopi?
Ukiona timu inapapatikia wachezaji walioachwa na timu nyingine, maana yake ni kwamba ile timu ambayo imemwacha huyo mchezaji ni timu kubwa, na wao wanaamini kwamba huyu mchezaji kwa kuwa ametoka timu kubwa, akija huku kwetu atatusaidia. Kwa sisi tunajivunia kuona wachezaji wetu ambao hatuna mpango nao wanawaniwa, wanagombaniwa na vilabu vingine. Tunaona ya kweli ni kwamba sisi Simba Sports Club ni timu kubwa na wengine wanapenda kuwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo ni silaha, ni panga, ni rungu, tutajua pale ligi ambapo itakapoanza.
Unasema?
Tutajua pale ambapo ligi itakapoanza. Kwani hujasikia vizuri Ahmed?
Nimesikia vizuri.
Okay.
Nilikuwa nataka tu urudie. Hapo sasa nimeridhika. Kwa hivyo shughuli ndio hivyo bana, imekwisha. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, hakuna shida.
Uzuri wa vita haichagui silaha. Ukikutana na jiwe beba, panga beba, rungu beba, chochote kilichoko mbele yako hata kiatu, fagio beba.
beba, Beba, beba.
Jamani, beba, beba.
Beba, beba.
Ni lazima ucheze. Haiwezekani, ni mpaka uoneshe kile ambacho mwalimu anachokihitaji katika uwanja wa mazoezi utacheza. Bernard ana kipaji, yes. Siamini kama kwa Watanzania sasa hivi wote ambao tumemshuhudia Bernard, kwamba tukiweka debate hapa kwamba Bernard ana kipaji kizuri au vipi, kwamba kutakuwa na debate ambayo itaendelea. Hapana, nafikiri kipaji chake hakina tena debate hata kidogo. Tunajua akiswitch on nini ambacho anaweza akakifanya. Nafikiri debate kubwa imekuwa kwa Bernard ndani na nje ya uwanja. Muda mwingine ni kama vile hajakitendea haki kipaji chake kwa 100%, ni kama vile hajatupa ile kwa mfululizo kulingana na kipaji chake kilivyo. Yani Watanzania sasa hivi wakiangalia kipaji kile cha Bernard wanaona akiamua kutupa, ni kama vile kama bado ametupunja hivi, yani hajatuonesha ile kwa mfululizo nini ambacho anaweza akakifanya, kwamba kuwa serious zaidi uwanjani, kwa sababu ametuonesha pale ambapo anaamua kucheza football kwamba sasa mimi nimeamua kucheza football, ni mmoja wa wachezaji hatari kweli kweli.